Bwana, bado tuko na mashabiki wa timu ya Simba na sasa hivi tunaenda kuzungumza na Mpoki wa Simba. Bwana Mpoki wa Simba, nasikia kelele.
Nasikia kelele huko wanalia, mbona pambe utopolo pambe. Ah, mnyama shafanya yake.
Bwana, chuma tatu. Dakika 15 za mwanzo, dakika 10 za mwisho za kipindi cha pili, za kipindi cha kwanza na dakika 10 na 10 za mwisho za kipindi cha pili. Mtani alichezea jana. Leo wewe siku yako dhidi ya ASEC Mimosas. Unategemea nini, matokeo gani unategemea hasa katika uwanja wa Mkapa leo?
Kwa majina ya kwanza naitwa Abel Deremsi Mwandwanga aka Bere 9, Abel 9 Obele 9. Bajaji yangu ile pale ndo kazi yangu mimi, Bere 9 logo ile pale ile. So far tunazungumzia Champions League blaza, tunazungumzia ligi mabingwa duniani. Najua unanielewa hilo. Kwa hiyo kila hatua, kila section kuna ufunguzi. Jana kwa ni ufunguzi. Watu wadogo wamesafisha njia, wanaume tumeingia. Kwa hiyo Yanga mimi ni mtani wangu, Yanga mimi ni pacha yangu. Kwa hiyo jana mtani wangu au pacha yangu kaumizwa, nimeumia. So far leo namlipia. Kwa hiyo leo ASEC Mimosas ajiandae saikolojia, chuma nne. Chuma nne. Chuma tatu kwa ajili ya Yanga. Namlipia deni ila wadaiwi. Chuma moja ndio faida yangu mimi. Kwa hiyo ninachokwambia kwamba leo Yanga popote alipo aje aingie free. Aje ajifunze mpira kwa wanaume, kwa sababu kwa tofauti kati ya Giant na kikongwe. Yanga ni mkongwe, Simba ni Giant kwa mashindano haya. Hakuna shida julikana. Kama kwa kauli ya kocha Florentino Ibenge alikwambia Simba muone kama alivyo, kama Simba habaridi, ila akiwa hatua ya Champions League Simba anakuwa wa moto kweli kweli.
Bwana, nyie ni kama Madrid, mnasema kama Real Madrid ya kule Hispania. Sasa tuachane na hayo. Mtani alikupiga goli 5. Jana akapiga goli 3. Kipigo kama cha goli 5 kimesaulika tayari hivi.
Kipigo changu mimi kwangu mimi kimesahaulika, ila kwake yeye bado hakijasahaulika. Ndio hicho ambacho kimemgharimu, kwa sababu amempiga Simba goli 5, kashinda kufanya mazoezi kwa ajili ya mechi ya jana, muda wote anakaa na mabango kwenye za umeme, mabango, mwisho wa siku amekanyaga
Wewe alomponza hajafanya mazoezi kwa sababu ya mabango.
mabango. Ulimbukeni yule. Mimi nimpiga chuma 5, sijaweka bango. Na utani ukaendelea. Mechi nyingine kampia goli 4, mechi ikaendelea. Kwani wewe upige goli 5 kila siku mabango? Wewe ni ulimbukeni. Kwa sababu kama ulimbukeni, kwa sababu wakamwambia mganga na upwa hali wali mkavu. Sasa yeye amelisahau hilo. Akaenda kule kwa sababu atampiga goli 5. Hapa kwetu wanaingiliaga nyuma. Kwa sababu anasema daima mbele nyuma mwiko. Kwa hiyo hata yeye mlango kwa ingilia anaingilia nyuma. Kule kasha kuingilia nyuma mlango hajaona. Ndio maana chuma tatu.
Na supu ameandaliwa supu.
Ina supu vibudu. Ile vibudu. Wewe ng'ombe kana mafuriko. Ng'ombe gani wewe? Nani akupe ng'ombe wewe? Dar es Salaam hii kwa usawa huu bila vibudu. Wala akili hawana, malimbukeni.
Kwa hiyo zile chuma halali kupigwa.
Na zile chuma tatu zimepungua sana kwa sababu jamaa wameonea huruma. Sababu sisi kama Simba tumeandika barua. Muda ule ule. Oh, mai wangu msiniumizie. Yule anifunga hey! Kwa sababu yule akipiga 5 hapa shida singeendelea.
Leo ASEC kuna mpango ngapi?
ASEC Mimosas kula chuma hiyo. ASEC Mimosas kula chuma 4. Chuma tatu kwa ajili ya Yanga popote alipo.
Chuma moja ndio kwako.
Namlipia deni. Chuma moja ni kwangu mimi. Hiyo mimi nabaki na furaha yangu. Assalamu alaikum Dar es Salaam. Assalamu alaikum Simba Sports Club. You are welcome ASEC Mimosas in Mkapa Stadium. Imeenda hiyo.
Wape biti lao nyimbo yao.
Nasikia kelele huko analia, mbona pambe utopolo pambe, mnyama shafanya yake. Ai, anabala huyo.
Bwana, shukrani sana.
Karibu karibu.